Je, umekuwa na kilio cha muda mrefu hususan katika mtandao wako wa YouTube kuwa na followers wachache kwa maana ya subscriber, ama umekuwa hufiki masaa au umefika subscriber lakini masaa yako hayafiki, ama umekuwa na changamoto ya kutuma kila video unayotuma inatazamwa na watu wachache? Basi changamoto hiyo tunakuhakikishia ndani ya PVP Media kwamba tunaweza tukaitatua kwa 100% yote, na tunakukaribisha sana ofisini kwetu, lakini pia kama uko mikoani unaruhusiwa kuwasiliana na sisi moja kwa moja na tukakutatulia changamoto unayoipitia. Kila changamoto iliyo katika YouTube tunakutatulia. Asanteni sana, karibuni sana, na hii ni sehemu ya 4, tunasonga mbele kama hivi. Bibi Sophie akamlamba bonge la mbata mwamba Morris, lakini jamaa akasema kwamba baba yangu amenifundisha kuwa na maadili mema, lakini wakati mwingine utakaponipiga kama hivi sitokuacha. Leo nimekupa kama onyo kwa sababu nimefunzwa kutokumpiga mwanamke. Sawa, tukutane wakati mwingine. Bibi Sophie baada ya kuchafuka pale nje, mwisho wa siku akaingia ndani na kumpasha rafiki yake habari kwamba eti mwamba anataka ampe milioni 10 kisa atoe ujauzito. Akasema, hey, kwa hiyo umemjibuje? Nimemwambia hapana, nimekataa. Yaani umekataa milioni 10 na ila ndugu yangu, hata ungefanya kazi miaka 5 wewe hiyo milioni 10 na ila ungeipatia wapi? Yaani ujauzito mtu ameukataa kabisa mwenye nao, bado unaung'ang'ania tena anataka akupe milioni 10. Wewe rafiki yangu wewe. Anasema bana, niache mimi, kama ni swala la kumlea mtoto nitamlea hata katika vituo vya misaada, lakini sio kutoa ujauzito, usiwezi. Bana Keti akachafukwa kweli kweli, akawaza yani hapo tungenunua gari, tungenunua nyumba kali kuliko kupanga panga hivi nyumba. Ah, hivi rafiki yangu ana akili gani za kipumbavu? Okay bana, tunatoka huko tunarudi moja kwa moja kwa mshikaji ambako huko naye alikuwa amekutana na rafiki yake. Rafiki yake ana complain kweli kweli, anamwambia bana, yani kweli ukamshauri mwanamke aliyekubebea ujauzito kumwambia kwamba atoe, ulikuwa na akili timamu kweli? Lakini mwamba akakasirika na kusema kwamba I don't want a child beside wedlock, sihitaji mtoto nje ya ndoa. Nilitamani hata kama nitapata mtoto basi awe ndani ya ndoa. Ni kweli napenda ndoa, ni kweli napenda watoto, lakini wote nataka watokee katika utaratibu maalum. Kwa hiyo mimi sihitaji kabisa. Hivi rafiki yangu, unajua ni bahati gani wewe kupata mtoto? Kuna watu wanahangaika watoto, anasema najua najua najua, lakini mimi hapo kumbuka na mahusiano na Brenda. Sitamani aje kujua siri hii nije niachane naye kipuuzi namna hiyo. Tafadhali bana, eh? Wewe mwenyewe unaelewa bana, mbona wangapi wanatoa ujauzito na bado wanazaa tena bana? Tafadhali basi. Sikiliza, milioni 10 na ila ni pesa ndefu hiyo, na muacha kwanza afikirie juu ya ofa yangu. Najua hiyo ni pesa ndefu, atarudi hapa. Wewe ujauzito kwa milioni 10 na ila wapi na wapi? Atarudi tu hapa, najua atarudi. Atarudi eh? Sawa. Aise bana, Keti alivyo na mate huyu dada akaja mpaka kwa mwamba huku na wakakaa kikao. Sasa mwamba akamkabidhi cheki ya milioni 10 naila, akamwambia nataka rafiki yako atoe ujauzito, sijui rafiki yako sijui mteja wako sielewi, lakini we kama mwanasheria na kukabidhi hiyo milioni 10, hakikisha kwamba unamfikishia na atoe ule ujauzito. Akaniambia, akawasema bana, kwa hiyo mimi hapa sasa ambaye nimesimamia hii kesi, wewe ndakupatia milioni 1 naila. Hapana, 2 nataka. Haya poa, ndakupatia hizo 2 zako, haina shida. Poa, dada anapenda hela huyu sasa. Sijui itakuwaje huko sasa. I say huyu mwamba Morris, huyu ni mwaka wake wa mazao. Leo Brenda mpenzi wake alikuwa yuko bafuni, katika kuangalia angalia akagundua kwamba naye ni mjamzito. Itakuwaje? Maajabu ni kuwa hana raha kabisa baada ya kugundua kwamba yeye ni mjamzito. Bibi akarudi sasa usiku bana, amekuja moja kwa moja akamwamsha Sophie na akamwambia Sophie, angalia mkataba. Jamaa ameutoa ni milioni 10 naila na amesema unatakiwa umtoe mtoto. Ha jamani, Keti rafiki yangu, nikwambie mara ngapi kwamba mimi sitaki kutoa mtoto? Angalia sasa hivi kitumbo changu, unaona kabisa kimekuwa kikubwa sasa hivi, yani kiukweli hali ilipofikia hapa bado tu uko upande huyu jamaa. Kweli? Yani mimi ni nani yako kwani? Wewe rafiki yangu ndio. Sasa kwa nini unafanya mambo hayo na kuwa upande yule jamaa? Kwani usipiganie na mimi? Hapana, mimi naangalia faida yako wewe baadaye, unatakiwa baadaye hakikisha kwamba hilo tumbo linakuwa hata kama likiwa flat, si utapata mtoto mwingine jamani. Milioni 10 na ila ndugu yangu wewe, si unajenga nyumba, unanunua gari wewe. Kwa nini lakini? Ya, wanakwambia dunia haina siri. Leo Morris akiwa kule bafuni, si akabahatika kukuta kile kipimo cha mimba, kakikuta, anamwambia mpenzi wake, kwani hukuniambia kumbe wewe ni mjamzito? Kwa nini ulinificha kwenye taarifa ya msingi kama hii? Kwa sababu mimi sina hata mpango wa kuja kuilea. Nini? Umenisikia vizuri nilichoongea. Mimi sihitaji uharibifu wote kwenye maisha. Kwa hiyo ni kama uharibifu tu kwangu huo. Brenda, usije ukawa unamaanisha unataka kutoa ujauzito huo. Subutu kunizuia. Labda rafiki yangu sijakusikia vizuri. Unasema ulimpatia cheki ya milioni 10, ameikataa na nikamuongelea na zaidi zaidi. Ah, mwamba akacheka kweli kweli. Hey, nini kinachokuchekesha bro? Nacheka kwa sababu inachekesha, kwa sababu katika dunia ya sasa hivi ukipata mwanamke ambaye hathamini pesa bali anathamini mtu na utu, Ni wachache sana. Kwa huyo mwanamke mimi niseme kwamba atakuwa ni wa tofauti sana na huenda ni wa kipekee katika dunia sasa hivi. Nje ya hapo wanawake wote wanapenda pesa. Hasa kule Bongo kule vitu kama hivi usingehangaika, hata na ila milioni 1 tu ilikuwa kubwa. 500,000 tu ilitosha. Wengine hata bule ukiwaomba tu vizuri, ukikaa nao chini vizuri ukiwaomba, kutoa mimba bana kule kawaida tu, mbona dakika 2 nyingi. Rafiki yangu huyu mwanamke ni dhahabu. Ni dhahabu huyu, sio kumwachilia. Na Brenda wangu ni mjamzito, lakini amekataa kuulea ujauzito huo, anataka kutoa. Na amesema kwamba mtoto atakuwa ni kikwazo katika maisha yake kwa sasa hivi, kwa sababu bado anasoma soma kakozi fulani online. Du, kwa mara ya kwanza ndo nasikia mwanamke bana yuko na mwanaume anayempenda alafu anataka kutoa ujauzito huyu mwanaume. Da. Hakika bwana, mimi nikwambie ukweli, sitomruhusu kabisa mwanamke huyu kutoa ujauzito huo, sitakubali. Leo bibie Sophie moja kwa moja mpaka nyumbani kwao na akamwambia mama yake, mama, sina sehemu yoyote ya kwenda, tafadhali naomba niingie ndani. Mama akaenda akaketi kwenye sofa akamwambia, naomba na ukae hapo kwanza. Sophie huyu ambaye anamfyonyaga mpaka mama yake leo akaamua kushuka mpaka magoti. Mama, naomba unisamehe, sikufanya haya ili kukuzalilisha, ni kwamba ilinitokea ni bahati mbaya, lakini bado bahati mbaya moja isinisababishe kutenda dhambi nyingine. Inatosha nilipokosea, naomba ili kosa jingine tuliache. Naomba tu mama huyu mtoto umpokee, kwa sababu mimi sina namna yoyote ya kuishi zaidi ya hii ambayo naweza nikamlea mtoto huyu. Nimeenda kwa babake, lakini babake inaonekana hana mpango kabisa, lakini mimi niko tayari. Kwa hiyo labda unataka kuniambia utamleaje labda huyo mtoto? Mama, nipo tayari kutafuta kazi popote pale ya kumlea huyo mtoto. Da. Mama akawa hana namna, na mwisho wa siku ikabidi kumkubali mwanae. Mama ni mama tu, utakimbia mangapi mtoto akinanili mkono au tukati. Si ndio jamani? Huku bwana Morris anaendelea kupambana kumbembeleza mke wake, kipenzi chake huyu Brenda, bana, naomba usitoe ujauzito huo tafadhali. Anasema si usubutu hata kunizuia kwanza. Natoa, nimesema natoa, na uwezi ukanizuia. Siwezi nikamlea mtoto huyu hata siku moja, sawa? Basi mwamba ndio hivyo bana, juhudi yake yote ikaonekana ni hola. Jamaa jambo lile la kukataliwa na kipenzi chake likamuumiza sana. Jamaa akajikuta anawaza, yani kila akipiga hesabu A ongeza ngapi haingii, hii ongeza hii haingii, akachoka kwa kweli. Sasa huku upande wa pili tunaonyeshwa familia sasa kule ya Sophie na mama yake leo akiwa amekaa hapa ndani, mama kidogo anamwambia bana, da mwanangu, sifurahishwi na wewe kwenda kuomba kazi katika hali hii. Anasema mama, usihofu, mimi katika hali hii nataka nipate kazi na niweze kumlea mwanangu, wala usihofie, twende tu nisindikize nikapate kazi. Yaani rafiki yangu, ukisikia kizungumkuti basi kizungumkuti hiki. Yaani kuna mwanamke ambaye yupo tayari kutunza ujauzito wake kwa gharama yoyote ile niliyompa kumshawishi, ameshindwa kutoa, lakini mwanamke wangu mimi yuko tayari kutoa ujauzito wake kwa gharama yoyote ile alionayo, asisubutu kubaki nao. Hivi kweli mimi jamani, mimi nikoje? Mimi na bahati mbaya kiasi gani? Huyo mwanamke huyo rafiki yangu aliyekuwa amekataa kutoa ujauzito, nikwambie kwamba ni msichana kitofauti. Kama aliweza kukataa kwa pesa yote ile, yule ndio alikuwa wife material. Sijui kama atakuwa anakushauri vizuri, lakini nikwambie kweli, muoe mwanamke yule, utakuja kunishukuru. Na hapa kuwa sitowahi kumsamehe Brenda kama kweli atakuja kutoa ujauzito huo. Kamwe haitakuja kutokea. Bana, ilipigwa simu kutoka hospitali. Jamaa alipokwenda kupokea anapewa taarifa mbaya kwamba Brenda alifariki pindi alipokuwa anajaribu kutoa ujauzito. Jambo hili likamhuzunisha sana mwamba, anamuelezea rafiki yake kwa huzuni kweli kweli na machozi. Brenda kipenzi changu amefariki alipokuwa akitoa ujauzito. Nilimkataza mke wangu mimi. Mwamba akaishia kulia kweli kweli, analia kila akifikiria namna gani alimpenda msichana huyu Brenda, eti leo amefia katika mikono ya watu kwa sababu ya kutoa ujauzito wake, kitu ambacho kikazidi kumhuzunisha. Jamaa wake akazidi kumtia moyo, lakini bado jamaa analia, haamini yote yaliyotokea. Sasa bwana, itakuwaje bwana, itakuwaje? Lakini tunaoneshwa leo bwana mkubwa aliamua kutoka nyumbani na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani sasa kwa Keti, akiwa amevalia shati lake zuri kabisa, shati la kitenge ili aliagiza kutokea Bongo nadhani. Sasa mwamba amekuja akiwa ni mpole. Keti kama unavyojua ni mzee wa kupenda pesa. Keti na pesa jamani, yani kitendo cha kumuona mwamba yani akafurahi kweli kweli. Karibu, asante, karibu sana, karibu sana uketi hapa ndo nyumbani kama kawaida, uwe free wakati wote ule. Sasa unadhani nini ambacho kitakwenda kujili mara baada ya hapa, tukiwa tumebakiwa na episodi moja tu Tuweze kukamilisha tamthilia hii na kushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka nyakati hizi tukiwa tumebakiza episode moja ambayo itakwenda kutupa majibu nini kitakachojili mara baada ya hapa. Lakini vipi kuhusu ujauzito wa Sophie utakuwaje? Okay, ungana na mimi katika darasa la YouTube ambalo kuanzia sasa hivi utakuwa unapata maelimu yote kuhusiana na YouTube pale katika group letu la WhatsApp ambapo utajiunga kwa shilingi 10,000 tu, alafu utakuwa unapata darasa kuhusiana na YouTube kila siku. Anakuambia information is better. Yaani taarifa ni za muhimu kuliko hata kuanza kufanya jambo lolote. Anza kwanza kujifunza, uelewe kila kitu. Unajua YouTube ukielewa kila kitu basi ni rahisi sana kuliko kama ukiwa haujaielewa. Kwa ni vyema kabisa ukajiunga katika grupu letu la elimu ambapo kila siku saa 1 jioni ninaachilia somo moja linaloelezea kuhusiana na YouTube, na pale kunakuwa na mafundisho mengi sana, na utaruhusiwa pia kuuliza maswali katika grupu letu. Lakini pindi utakapotamani pia kufungua YouTube channel tutakusaidia kwa hatua zote. Jiunge leo ni kwa shilingi 10,000 tu kupitia nambari ya simu 0745720452. Unanicheki mimi mwenyewe na kuunganisha katika grupu lile, alafu utaanza kupata elimu kuhusiana na YouTube. Kama una swali, kama una changamoto, basi pale huwa ndio tunakutatulia changamoto zako zote. Be smart, work with PVP.